Amepambana, jinsi ulivyoishi naye na jinsi ulivyofanya naye kazi. Alikuwa mcheshi, alikuwa kiongozi. Unajua mtu anakuwa kiongozi, kiongozi ni yule anaweza kugroom wengine. Yaani mkikaa anawapa nasaha kama kiongozi. Mheshimiwa Ndugai namkumbuka wakati tumefika tu bungeni kwa mara ya kwanza, wabunge wote tumeitwa semina. Alituelekeza hata jinsi ya kutumia fedha ukiwa mbunge. Yaani ukipata fedha inabidi utumiaje, kama umekopa, maana kuna mikopo ile tunakopeshwa, ukafanyeje. Namkumbuka alisema sio unakwenda kuanzisha ile project likubwa baadaye linakushinda na vitu kama hivi. Yaani akawa anatoa zile semina kama mzazi. Kwa hiyo yule kwa kweli alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi. Na mimi binafsi nimepokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu kwanza kutokana na nafasi yake tayari alishakuwa amevuka, hata kwenye kura za maoni kafanya vizuri. Lakini basi ndo mapenzi ya Mungu, sisi tunaendelea kumwombea. Sisi wana Iringa alikuwa anatuita anko, kwa hiyo ni mjomba wetu. Kwa hiyo sisi kwa kweli tumefiwa na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake na kwa namna alivyojitoa kwa ajili ya kuisave nchi yetu. Lakini si mara ya kwanza tu kuonana na Mheshimiwa Ndugai. Nakumbuka wakati wa Bunge la Katiba pia tulikuwa naye akiwa naibu speaker. Same applies, alikuwa vile vile kama ambavyo alikuwa ni role model, ni kiongozi ambaye kwa mfano unaweza kujifunza, ambaye kwa kweli alikuwa anaweza kusimamia ukweli ambao anauamini, na alikuwa pia anaweza kufanya kumkuza kiongozi au kumgroom kiongozi mwingine. Pia amekuja Iringa wakati mimi nafanya uchaguzi 2020, tulikaa naye hapa karibu siku 4 kwa ajili ya kutusaidia. Alipata fursa ya kuongea na makundi mbalimbali kwa ajili ya kuomba kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Na tunashukuru kwa kweli alikuwa ni mwanachama kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi, na ukiongelea CCM na wenyewe na wale ndio walikuwa wenyewe. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu. Sisi wengine tuliobaki tunajifunza na tunaamini wote njia yetu ni hiyo. Kwa hiyo tunachotakiwa tu ni kutenda mema ili na sisi tutakapofika mwisho tu tuna ujasiri wa kuweza kusema vita umeipiga vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Na hata kanisani alikuwa ni mzuri. Alikuwa ni mzuri. Nilikuwa najua wakati fulani tulikuwa tunakwenda kwenye maombi pale kanisa la Anglican Dodoma. Na mimi mara nyingi nilikuwa nakwenda asubuhi, uweza ukamkuta mheshimiwa yuko pale, na yeye ni mmoja kati ya wazee wa kanisa la Anglican ambao alikuwa anaheshimika sana. No, alikuwa ni mtulivu tu. Yeah, alipokuwa speaker alisimama vizuri. Yani tunasema ali full gap ile, yani ali fill gap, yani kama speaker. Alisimama nafasi yake kama kiongozi, kama speaker, na aliporudi kuwa mbunge wa kawaida kwake haikumtesa. Alikuwa anaendelea bungeni, anakuja anakaa pale. Tukitoka nje tunapigana story kama kawaida. Kwa ni viongozi ambao wanajitambua, yani unajua ni viongozi ambao wamekomaa. Yani anajua ups and downs. Yani kwamba kesho utakuwa juu, siku nyingine utashuka, siku nyingine utapanda. Kwa wale ndio wanatutia moyo hata sisi kwamba kwenye siasa au kwenye uongozi kuna kupanda na kushuka. Kinachotakiwa tu ni unyenyekevu na utulivu na kumwomba Mungu ili kwamba unapopita katika corrugation usipate ajali mbaya zaidi.
UFM. Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.